Leo tuko hapa kwa neema ya Mungu. Tungeweza kufanya mambo mengine mengi ya kushangilia, lakini tumeona ni jambo jema kumtolea Mungu shukrani ya pekee. Tumeona ni jambo jema kufanya ibada hii ya kumshukuru Mungu. Maana yamkini leo tungeweza kukusanyika katika kusanyiko ambalo sio la kawaida, maana zilitangazwa mvua za kutisha, tukachukulia tu ni mvua ambazo zitanyesha katika sehemu nyingine, lakini Mbeya ikatajwa, tukaona tu ni Mbeya, lakini pia madhara yamekuja mpaka katika kata yetu ya Itezi. Yawezekana hizi mvua zimeleta madhara, tumeona katika mkoa wa Arusha walikusanyika, lakini walikusanyika katika majonzi, walikusanyika katika maumivu makali ambayo yameendelea kuishi katika mioyo yao. Lakini leo tumekusanyika sisi, tunasifu, tunashukuru, tuko salama. Sisi ni kina nani? Sisi ni kina nani kupata neema hii ya kushukuru kwa namna hii, ya kukusanyika kwa namna hii? Kwa kweli hatuna budi kuiweka kwenye kumbukumbu hii siku maalum ambayo tunaziona huruma na neema za Mungu hapa. Hivyo ndivyo ambavyo ninaweza kusema tukio letu la leo, tupo kwa ajili ya shukrani, tupo kwa ajili ya kuthibitishia au kuthibitishia shetani kwamba Mungu wa Mary's anaishi. Lakini pia tupo kwa ajili ya kuthibitisha kwamba Mary's imepandwa katika udongo mzuri.
Hahofu kitu kinaitwa imani. Anaweza kuwa ana shida ya ufahamu au ana shida ya kukosa kuelimishwa, na hata kama ameelimishwa anaweza kawa ni fungu la kukosa. Kwa hiyo kitu tunachokifanya sio cha ziada. Hata angekuwa mkuu wa nchi naye angefanya kitu, na ndio maana unaona wakuu wa nchi wanasema leo tunahitaji maombi yafanyike ili nchi yetu na taifa letu liendelee kuwa salama. Sasa limetangulia neno hili, usiogope na usiogope. Wewe ndiye unailiongoza kundi hili la Israeli kulipeleka katika ile nchi ya ahadi tuliyokusudia. Hii ahadi ni maono. Maono haya yana safari, na kama yana safari yana Musa, na wa kwanza kupata kitisho huwa anakuwa ni Musa wa ile safari, ili Musa ageuke awambie Israeli, songeni mbele, msiogope. Wakiambia mbona sasa naona bahari ya Shamu imekuwa ni kikwazo, naona matukio haya yamekuwa ni kikwazo, naona hizi tabu zimekuwa ni kikwazo, lakini kitakachosimama wewe ndio unatakiwa usimame kama Musa na fimbo ukisema, usiogope e Israeli, songeni mbele. Usiogope e Israeli, songeni mbele. Shauri mwingine kama damu wametaharuki, wakuu na wafalme wamepokea taarifa, nao wamekanyaga kwenye malango haya. Bwana Mungu wa uzima, katika jambo hili sisi tumerudi. Wameimba waimbaji wimbo huu ambao una trend huku duniani, anasema wengine sijui, ila mimi Bwana nimekuja ili nikushukuru. Nimekuja nikushukuru. Habari ya wengine watashukuru, na ndio maana sisi hatujajiorganize kwamba jamani, watu wote tunaokaa huku, ndugu wananchi, ndugu waalikwa na wengine wa huku, majirani zetu, tunaomba tuungane pamoja. Usipende kuungana na watu wasioamini pamoja na wewe, utakuja ingia kwenye 18 za watu.
Mungu atosha. Kwa kweli ninayo furaha Pastor, nina amani ya kutosha. Neno la Mungu linatuambia tusiogope. Ndugu zangu wana Mary's, tusiogope. Kuanzia sasa tusiogope. Na tusiogope kwa sababu tusisahau sisi ni wateule. Si ndivyo tunavyojiitaga? Sisi ni wateule. Lakini pia baba mchungaji leo ametukumbusha maneno yale kutoka kile kitabu cha Yohana, kwa namna ambavyo tuliona Bwana Yesu aliweza kwenda kumfufua Lazaro. Yale maneno yamenitia nguvu.
Kwa jina naitwa Mchungaji Kefa Mwalongo wa kanisa la Revival Assemblies of God. Nimekuweko hapa kwenye ibada maalum ya shule ya Mary's. Kwa kweli jambo hili pia Limenipa moyo mkuu sana baada ya kupata taarifa hizi na mwaliko huu, nikaona nina sababu ya kuhudhuria na kuwepo. Jambo moja kubwa ambalo ningeweza kuzungumza na Watanzania na halaiki wa Tanzania wanaonisikia na wanaoniona kwa sasa, kwamba matukio yapo na matukio wakati mwingine yanatukumbusha kujua kwamba Mungu yupo au Mungu yuko kazini, kwamba bado Mungu ni mtetezi kwetu, Mungu ni sababu ya wokovu katika hatua ambazo aidha akili ya mwanadamu inakuwa imefika ukomo, mawazo ya mwanadamu yanakuwa imefika ukomo, taharuki nyingi inakuwa imeshainuka katikati ya jamii. Lakini niseme kwa wakazi wa Itezi na hasa eneo hili linalopakana na mazingira ya shule ya Mary's, eneo hili ni salama. Na kwa kuwa serikali yetu pia tukufu kupitia wataalamu wake wameona hili eneo ni salama, na hakika tunamwamini Mungu, eneo hili ni salama, na ndio maana tumeinua mikono yetu kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kuona asante kwa ajili ya kutuokoa na janga ambalo yamkini lilikuwa linaleta tafsiri nyingine. Kila mmoja kwa namna yake alikuwa na tafsiri yake na alikuwa na sababu zake. Lakini niwaambie Watanzania, niwaambie wana Mbeya, niwaambie Wanaitezi, maeneo yote haya ni salama. Mungu yupo, Mungu anatuambia tusiogope. Biblia imeandikwa mara 365 kwamba usiogope, usiogope, usiogope. Na Mungu alizungumza usiogope. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 25, anasema usiogope kwa hofu ya ghafla, wala usiwaharibu waovu utakapowafikia, au usiharibike wakati uovu utakapokufikia. Unajua kuna jambo linakuja, linapokuja kinachotangulia kwako ni hofu, na ile hofu ndiyo inayoweza ikakuhatarisha zaidi kuliko tukio lenyewe.
Mimi naitwa Mary Steven Upamba, mkurugenzi wa shule za Mary's Mbeya. Niko hapa kuwathibitishia tu wazazi ambao ni wateja wetu wa Mary's Mbeya, shule yetu ipo salama kabisa, na leo tangu asubuhi tumekuwa na ratiba nzuri sana. Tumeenda kuwaona wahanga na kutoa misaada mbalimbali, na baada ya hapo tumekuwa na ibada ya shukrani ambayo ndo tumetoka kuhitimisha sasa hivi tukiongozwa na mchungaji mlezi wa shule yetu anaitwa Pastor Mwalongo, lakini pia na mchungaji wetu ambaye ni mwalimu anaitwa Pastor Mahinya. Tumefanya ibada yetu nzuri sana ya kumshukuru Mungu kwa kutuepusha na majanga hayo. Nizidi tu kuthibitisha kwamba Mary's ni salama. Mary's ziko salama kabisa. Sisi kwetu hata tofali moja halijasogezwa. Na ulioathirika ni mtaa mwingine kabisa ambao unaitwa mtaa wa Ngome Kaskazini na mtaa wa Mwasoti. Mtaa wetu wa Itezi, mtaa kama mtaa. Maana hapa tunaongelea kata, lakini kata ina mitaa yake. Mtaa ulioathirika ni mtaa wa Mwasoti. Mtaa wetu uko salama pamoja na shule yetu ipo salama. Hata ndugu mwandishi, ukiangalia kwa ramani, eneo lililoathirika ni mbali kabisa na Mary's, na tumezidi pia kuthibitishiwa hata na wataalamu mbalimbali waliofika na vipimo vyao wametuthibitishia kwamba eneo letu ni salama na litaendelea kuwa salama. Kwa hiyo ni watoe hofu tu wazazi, watoto wataendelea na masomo kama kawaida. Tulipumzika kwa hizo siku kadhaa na hizo siku kadhaa tutazifidia, na mapumziko haya tulitii kwa sababu pia kiutaratibu wa kibinadamu tu haiwezekani jirani zenu wako kwenye matatizo na ni kata moja alafu nyewe mkaendelea na shughuli. Kwa hiyo pamoja na pilika pilika zilizokuwepo katika maeneo jirani, basi tulipaswa na sisi kusitisha masomo kama tulivyoagizwa, na tulikuwa siku 7, na siku 7 zinaelekea kuisha. Tunajiandaa Jumatatu kwa ajili ya kuendelea na masomo kama kawaida.
Mimi kwa majina naitwa Fabian Martin Mbanga, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Itezi Magharibi. Lilipotokea tukio hili kulikuwa na taharuki kubwa sana. Ilikuwa mnamo siku ya Jumapili kama sikosei. Ilipotokea, kwa hiyo nikawa napigiwa simu kuulizwa na wananchi ambao wazazi wao watoto, kuna watoto wako hapa wanasoma, wazazi wao wananipigia simu, bwana, tunasikia Mary's huko imesombwa na mafuriko.
Au mlima umesukuma shule ya Mary's, mimi kama kiongozi na mimi nilipata taharuki. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba eneo ambalo limepata changamoto kwa nyumba ambazo zimeathirika kutokana hata na shule ambayo iko ya generation, eneo lile limepigwa utepe ambapo haruhusiwi mtu kuendelea na shughuli yoyote pale, na majengo, baadhi ya majengo ya wakazi. Lakini pia niweze kusema kwamba mitaa ambayo imekumbwa na adha hii ni mtaa wa Gombe Kaskazini na mtaa wa Mwasote. Mtaa wa Itezi uko salama, wala haijapigwa utepe shule ya Mary's. Kwa hiyo naomba, nasisitiza tena, mtaa wa Itezi salama na shule ya Mary's iko salama.
Naitwa Stia Yesa Mwantwango, mwalimu mkuu wa shule ya msingi na awali Mary's iliyopo Itezi, Mbeya. Kutokana na janga ile ambalo lilitokea maporomoko huku mlimani, sisi kama shule kwa maana ya shule tano ambazo zilikuwa zimefungwa kulingana na kuona kama tahadhari ya janga hili. Shule ambayo imekuwa imeharibika ni shule ya jirani ambayo ndo ilipata majanga, lakini shule za kwetu ikiwemo na Mary's zipo salama. Kwa hata hivi tumeruhusiwa na afisa elimu kwamba kuanzia Jumatatu tuanze kutoa huduma kwa wanafunzi wote ambao walikuwa wamezuiwa masomo kwa muda. Hilo ndilo ninalolifahamu. Asante. Kwa wazazi pamoja na wanafunzi na watoa hofu kulingana na kile ambacho kimetokea kwamba mazingira yetu sisi yapo salama salimini kwa ajili ya kuendelea na masomo. Kwa hata hivi nawakaribisha kuja kuanza shule Jumatatu kwa ajili ya masomo, lakini pia ili wazazi wajiridhishe, wanaweza kuja kuiangalia mazingira vizuri zaidi